Leo tuko tunajifunza Danieli sura ya 8, tuweze kuomba. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa afya unayotujalia, asante kwa fursa nyingine ya kujifunza maandiko matakatifu. Kwa mara nyingine, ruhusu Roho wako Mtakatifu atawale mahali hapa, jina lako lipate kuinuliwa. Nitumie tena kama spika, kama chombo chako, kipaza sauti kwa ajili ya kuzungumza na watu wako. Ninanyenyekea ili Yesu uinuliwe sana katika somo hili. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Tumekwisha kuendelea na mafundisho yetu tulipoanza kitabu cha Danieli. Tumekuwa tukitembea sura baada ya sura, na kwa kweli nia yetu ni kuona Mungu ana ujumbe gani kwetu kupitia vitabu hivi, vitabu ambavyo wengi hawavisomi, wengi hata hawana mpango navyo, lakini ona namna ambavyo Mungu ameshehenesha ujumbe wake katika vitabu hivi. Wakati mwingine vitabu hivi hata vimepigwa marufuku kusomwa kwa maana ya kwamba vinatisha, havieleweki na mambo yaliyomo humo, yani yanachanganya watu. Kumbe ujumbe mzuri, Injili inapatikana humo. Na kuanzia kesho kutwa, kuanzia kesho kutwa tutaanza kujifunza Injili katika kitabu cha Daniel. Yaani kama usipojifunza kitabu cha Daniel, yaani Injili huijui kabisa, yaani hujagusa Injili wala hutaona thamani ya Injili. Unajua kuna watu wanadhani kwamba Injili iko kwenye Agano Jipya. Nataka nikwambie Injili iko kwenye kitabu cha Daniel. Njoo kesho kutwa tutakuwa tunaangalia Injili kama ilivyoandikwa na Danieli, kama ilivyotabiriwa na Danieli. Danieli sura ya 8 ni somo letu jioni ya leo. Ni haya mambo tunayojifunza ni masuala ya unabii. Na nilizungumza kipindi fulani nikasema hivi, unabii ni historia iliyoandikwa kabla ya wakati, kabla ya kuwepo matukio ya kihistoria. Yaani unabii ni historia iliyoandikwa mapema kabla ya wakati. Yaani wewe ukariri hivyo tu kwamba unabii ni historia iliyoandikwa kabla na historia ni unabii uliotimia. Ndiyo maana katika masomo haya tunajifunza historia na Biblia. Biblia iliyasema haya kupitia manabii, Mungu akatujulisha kama alivyoahidi mwenyewe katika kitabu cha Amosi 3 aya 7, anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Mungu anafunua siri. Unabii ni siri zimefunuliwa kwa manabii. Na sisi Biblia inasema Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kwa mifano, wakamweka faragha kidogo, wakamwambia, Mwalimu mwema, vipi unapokuwa katika makutano mbona unazungumza na mambo haya kwa mifano? Ndipo akawaambia, heri ninyi mumebarikiwa kuzifahamu, kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini kwao itasemwa kwa mafumbo, ili wanapotazama wasione na wanaposikia wasielewe. Haya mambo kwa wengine yataonekana kama mapicha picha tu, kama mapicha picha tu, lakini Mungu ameficha hapo ujumbe wake. Na katika mikutano hii Mungu anatufunulia, na bahati nzuri ni kwamba Tunahusanisha na vitabu vya kihistoria, vitabu vya maandiko ya kwetu sisi wenyewe katika historia ya Ukristo. Kwa hiyo niliwaambia kwamba kuanzia Danieli sura ya 7 aya za mwisho mwisho hizo, hasa katika ile habari ya pembe ndogo, tulikuwa tunajifunza historia ya kanisa la Kikristo. Na nikasema kwamba hapa hatumzungumzi mtu wala hatuteti dini za wengine, tunaongelea habari ya Ukristo. Sisi ni Wakristo, tunajifunza habari zetu. Na katika Danieli sura ya 8 pia tutagusa sehemu ya pili kama historia yetu ya Ukristo. Tunapokuwa tumeanza Danieli sura ya 8, ni kwamba niliwaambia pia jambo lingine kwamba hizi sura za Danieli kuanzia sura ya pili na kuendelea, hizi za unabii, sura ya pili, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, 11 na 12 ni sura za unabii. Hizi sura zinategemeana, yani sura moja inajenga juu ya sura iliyopita na kuelezea mambo kwa upana zaidi na kuongeza yale ambayo hayakuzungumzwa katika sura iliyotangulia. Na leo baada ya kuwa tumejifunza Danieli sura ya 7, sasa tunaingia Danieli sura ya 8. Utaona kuna mambo yanaongezeka yale ambayo hayakunenwa katika sura ya 7. Yani Mungu anaongeza details, yani anafafanua kwa kina jambo ambalo halikuwa limeeleweka vizuri ama limefafanuliwa vizuri katika sura iliyopita. Kwa hiyo leo tunaanza tena katika kitabu cha Danieli sura ya 8, na itakuwa inaelezea kuanzia sura ya pili, ya 7, zitakuwa zinachanganywa humo na kufafanuliwa vizuri zaidi. Twende kwa pamoja katika kitabu cha Danieli sura ya 8. Ninaanza aya ya kwanza. Danieli anaripoti, anasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi na mimi Danieli, baada ya hayo yaliyotokea hapo kwanza. Sijui tunafatana hapa kwenye haya mambo. Jamani, wangapi tunafatana? Na wale jamani, huu upande huu nao mwawashie taa. Ha? Wawashieni taa huku nao wao wanasoma, au tunatumia generator? Ha? Hapa mwawashie taa hapa. Alafu niwe nawaona hivi, nikinyosha mkono nawaona. Alafu na wageni wetu leo wamekaa hapa. Watu wa Buswelu Central. Si ndio wenyewe au ni mani? Tupungiane basi jamani, si unajua nyie sasa nyie mlipotengwa kwenda huko sasa mmeenda jumla, bora mmerudi bana. Sasa sikiliza niwaambie. Kumbe taa ina hamahama. Halo. Iko ngoja niulize kwanza. Huu ni tunatumia umeme, tunatumia generator? Sasa fundi mitambo, kuna taa hapa zipo, washa tu huku hivi watu waone, wasome mafungu haya, hizi vitu wazisome. Washeni, wawashieni taa watu. Sasa niulize kama tuko pamoja. Biblia inasema kwamba Daniel anasema kwamba katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Belshaza, maono yalinitokea mimi na mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Ni maono gani yaliyomtokea hapo kwanza? Danieli amewahi kupata maono? Sura ya ngapi alipata maono? Sura ya 7 alipata maono, si ndio? Na katika sura ya 7 anasema maono aliyoyapata aliyapata wakati gani? Mwaka gani? Anasema alipata maono katika mwaka wa kwanza wa Belshaza. Katika Danieli sura ya 8 anasema ni katika mwaka wa tatu wa Belshaza. Ndoto ya Danieli sura ya 8 zimepishana na ile ya sura ya 7 kwa miaka mingapi? Miwili. Tuko pamoja? Sasa Belshaza Alitawala baada ya baba yake Nebukadneza. Na huyu Belshaza, tulipokuwa tunaangalia Danieli sura ya 6, aliangushwa wakati wa usiku, akavamiwa na majeshi ya Wamedi na Waajemi. Historia inatuambia Belshaza alipokuwa anavinywea vyombo vitakatifu vya Bwana, majeshi ya Wamedi na Waajemi yakaingia yakawachinja chinja, na siku hiyo akauawa Belshaza na viongozi wengine. Lakini Biblia inasema baadaye, baada ya Belshaza kupinduliwa na Wamedi na Waajemi, alitawala mfalme Dario. Sasa haya mambo Danieli anayaona, ufalme wa Babeli haujaangushwa bado, huyu ni mfalme Belshaza. Sasa angalia jinsi ambapo Biblia inaeleza maneno kwa usahihi. Haya mambo kabla hayajatokea, lakini Mungu anayafunua kwa usahihi wake kabisa, na yanatokea hivyo hivyo. Mpaka kuna watu fulani, kwa sababu ya mambo yanavyotokea hivi, wale wanaitwa higher critics, wapinzani wa Biblia, wanasema Danieli, kitabu cha Danieli kiliandikwa hivi karibuni katika karne chache kabla Yesu hajazaliwa. Haiwezekani yakaandikwa kwa usahihi kiasi hicho. Ndivyo ilivyo, neno la Mungu ni kweli na ni amini. Tuko pamoja? Na hii inanifanya mimi niamini Biblia na kuona kwamba ni kitabu cha pekee, hakuna kitabu kingine kinachoeleza mambo kama Biblia. Sasa twende, nilikuwa naweka vizuri mambo ili tufuatane. Kwa hiyo Daniel anasema niliona maono baada ya yale niliyoona hapo kwanza, ndipo nikainua macho yangu, katika aya 3, nikaona natazama mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu. Jamani, aliona nini? Kondoo. Kondoo aina gani? Mme. Ana pembe ngapi? Mbili. Sasa wale tuliokuwa tunafuatana vizuri kwenye Danieli sura ya 7, najua hapa sasa tutaenda vizuri, kwa sababu niliwaambia kwamba sura ya 7 inatusaidia kuelewa huko mbele. Sawa? Nitawapa, yani jiandaeni kwa mtihani. Wangapi wako tayari kwa mtihani? Na kule mtandaoni utanijibu kwa kuandika message. Kama tuko vizuri wote. Sasa naendelea kusema, nikamwona huyo kondoo mme akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote aliyeweza kusimama mbele yake. Alitenda kama alivyopenda. Yani huyo kondoo mme, yani alikuwa anajimwaga, yani amejitanua. Kama ni upande wa kusini anapiga, upande wa kaskazini anapiga, magharibi na mashariki anapiga. Neno linasema hakuna aliyeweza kusimama mbele yake, alishinda kote kote huyo kondoo, na akatenda kama alivyopenda. Neno linaendelea. Daniel alipokuwa anashangaa mambo hayo, huyu kondoo maana yake ni nini? Kabla hata hajanani, anasema hivi, nami nilipokuwa nikifikiri, yani kabla akili hazijamkaa sawa, mara picha nyingine inatokea. Danieli anasema, nami nilipokuwa nikifikiri, tazama beberu, nimeandika vibaya, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Yaani kondoo nani sasa hapa ni safari hii ni beberu, mbuzi dume. Yaani ulishaona beberu anaruka juu ya anga, hapo hajakanyaga dunia. Na alipokuwa akiruka anaruka, anasema akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kugusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Yaani kama kawaida tu ana pembe, lakini hapa katikati ya macho ana pembe imechomoza na ni pembe mashuhuri. Nini kikaendelea? Naye akamwendea huyo kondoo mme mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake.
Akampiga kondoo mme, akazivunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mme alikuwa na nguvu kusimama mbele yake. Na huyo kondoo mme alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini. Akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mme katika mkono wake. Kondoo na beberu wanashambuliana. Ulishaona wahi kuona vita vya beberu na kondoo? Sasa kondoo yeye kazi yake anarudi nyuma kidogo, akija speed yake. Jamani, wale mliowahi kuchunga kondoo, mbona wanapigana? Yaani anarudi nyuma kwanza, halafu ujitege sasa kwenye nani yake. Akija spidi yake. Sasa inavyoonekana huyu mbuzi alikuwa mjanja. Anapokuja na spidi yake anamchenga kidogo, anamfyatua. Unajua kondoo ukimkwepa anapitiliza tu akija na ile spidi. Wale ambao tulishawahi kuchunga tunafahamu. Na yule beberu akajitukuza sana, nimeandika vibaya. Akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoenea pepo nne za mbinguni. Aha, twende polepole. Safari hii Danieli anaona wanyama wangapi? Mnyama wa kwanza ni nani? Kondoo mme. Ana nini? Pembe mbili, moja imeinuka, moja ndefu zaidi ya nyingine, si ndio? Mnyama wa pili beberu alikuwaje? Na pembe imechomoka. Haya, mtihani sasa huwa. Kwa mujibu wa Biblia, kama tulivyojifunza jana, neno linasema nini? Kwanza niulize, hawa kondoo na mbuzi ni viumbe wa namna gani? Wanaitwaje? Ni viumbe gani? Ni wadudu au ni ndege? Ni wanyama, sawa? Kwa mujibu wa Biblia, kama ulivyojifunza, Biblia inaposema mnyama ina maana gani? Aya, na wale mnaofuatilia mtandaoni, andika jibu lako hapo. Ina maana gani? Wafaru, ufalme ama utawala, sawa? Haya, tunaleta majibu tuone kama mmepatia. Wanyama hao wakubwa ni wafalme watakaotokea duniani. Kwa hiyo unaposikia mnyama, maana yake ni ufalme ama utawala, sawa? Tuko pamoja? Haya, kwa mujibu wa Danieli sura ya 7 tulijifunza pembe ni nini? Pembe ni nini? Ufalme, sawa? Yaani yani ni hivi, wanyama ni ufalme ama utawala, sawa? Lakini pembe ni mfalme. Sasa tuko pamoja? Ni mfalme, pembe ni mfalme. Hapo niwasaidia kujibu. Haya, jibu linapatikana Danieli sura 7 aya 24. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo watatokea wafalme 10. Kwa hiyo pembe ni kitu gani? Mfalme, sawa? Halafu mnyama ni ufalme, sawa? Twende sasa hapa, tuache Biblia tafsiri peke yake. Danieli 8 aya 20 nasema hivi, na huyo kondoo mme uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo ufalme wa Umedi na Uajemi. Sasa hapa Biblia yenyewe imeshasema, yani mtu mwingine atokee aseme vinginevyo. Unajua wapo wengi, huu unabii una mambo makubwa sana. Na kwa sababu ya mambo makubwa yaliyoko kwenye unabii huu, watu hawayapendi, wanatafuta kupindisha unabii ueleze kingine. Ila hii inagonga mwamba kwa sababu hapa kinachogomba ni neno la Mungu linasemaje. Tayari Biblia ilishatufasiria. Kwa hiyo kumbe pembe mbili zile zinamaanisha ni Umedi na Uajemi. Ulikuwa ni utawala mmoja ulioungana, wafalme kina Koreshi pamoja na kina Dario walitawala kwa pamoja. Tuko pamoja?
Na historia inatuambia kwamba baada ya Wababeli walifuata Wamedi na Wajemi. Danieli hapa naota ni kipindi cha Belshaza, wakati wa mfalme Belshaza wa Babeli. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya yeye kungezuka utawala wa Wamedi na Wajemi. Hiyo tulishaona katika Danieli sura ya 7 na Danieli sura ya 2. Tuendelee, Biblia inasemaje? Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Na Biblia inajieleza, Danieli sura ya 8 aya 21. Yule beberu ni ufalme wa Uyunani, sawa? Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Jamani, wale mliokuwepo Danieli sura ya 7 tulijifunza baada ya Wamedi na Wajemi ni utawala gani ulifuata tena? Ni utawala wa Wayunani uliokuwa ukiongozwa na nani? Na Alexander Mkuu ama Iskanda Mkuu. Kwa hiyo Iskanda Mkuu ndio ile pembe iliyochomoza. Biblia imeshafasiri yenyewe, hatuhitaji kuongezea chumvi. Kwa hiyo Iskanda Mkuu ndio ule ufalme, ndio mfalme wa kwanza. Tuko pamoja. Kwa mujibu wa Daniel tuliojifunza, baada ya Wayunani baada ya Wamedi na Wajemi ilifuata utawala wa Wayunani ambaye aliwakilishwa na nini pale? Ni chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne. Tuko pamoja? Na Biblia inasema kwamba baada ya utawala wa Wamedi na Wajemi, ama historia inatuambia kwamba utawala ule ulianguka na ukagawanywa na majemedari wa mfalme Alexander. Inasema tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake. Yaani kwamba ikiwa utawala unaofuata ni wa Wayunani na ile pembe ni mfalme wa kwanza, mfalme wa kwanza wa Uyunani ama Ugiriki alikuwa ni Iskanda Mkuu ama Alexander Mkuu. Baada yake alipofariki, ufalme wake uligombaniwa, tulijifunza hili, ukagombaniwa na majemedari wake wanne. Wa kwanza alikuwa anaitwa Lysimachus, wa pili alikuwa anaitwa Ptolemy, wa tatu alikuwa anaitwa Kasanda na wa nne alikuwa anaitwa Seleucid. Wale wanaosoma historia ya dunia hii, haya mambo mbona yako wazi. Na utawala wa Ptolemy makao makuu yake yalikuwa Misri, na huo ndio ulikuja kuwa ufalme wenye nguvu katika nyakati zile za utawala wa Wagiriki, na filosofia nyingi kina Socrates wamekaa Alexandria ya Misri. Yani hii Misri hii mnayoiona ndio ulikuwa utawala wa Ptolemy ambao ulikuwa wa Wayunani ama Wagiriki. Greek philosophers wengi walitokea maeneo hayo, na kipindi hicho Misri ndio ilikuwa kama New York ya wakati huu. Yani Misri iliwahi kuwa ni mji mkubwa duniani kote, yani mwenye kutisha, mwenye uchumi wa hali ya juu, na ilikuwa ni cosmopolitan ya dunia ya wakati huo. Watu wengi walitaka kwenda Misri, kukimbilia Misri kuona ustaarabu wa Wayunani ama Wagiriki. Baadaye ulikuwepo utawala wa Seleucid ama ambao Seleucus, na utawala wa Lysimachus na kina Kasanda. Biblia inasema kwamba na katika moja ya pembe hizo, yani zile pembe nne sasa, katika mojawapo ilitokea pembe ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Baada ya Wayunani kuanguka, historia inatuambia kwamba walitawaliwa na watu gani? Warumi, kama ambavyo tulijifunza. Kwa hiyo ina maana utawala wa pembe ndogo ulianza kwanza na utawala wa Warumi ya kipagani ambao baadaye ukabadilika kuwa Rumi ya kidini. Jana tuliona Rumi ya kipagani na Rumi ya kidini havitenganishwi, kwa sababu Rumi ya kipagani iliipa, yani ni kama ilipisha tu makao makuu, Rumi ya kidini ikaendelea kutawala. Kwa hiyo Kuanzia kesho tutakuwa tunaangalia baada ya hapo hii pembe ndogo. Kuna mambo ambayo yamezungumzwa hapa katika fezi zake mbili, katika Rumi ya kipagani na Rumi ya kidini. Ni mambo gani ambayo yalitendeka ambayo yatatupeleka? Jana tuliishia mwaka 1798. Leo hii kuanzia kesho tutapitiliza tuone nini kilitokea baada ya mwaka 1798. Tunatembea kidogo kidogo mpaka tufike zama zetu hizi, na kisha tutavuka zama zetu mpaka kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ninatamani kwamba tuendelee kuwa pamoja. Bwana wabariki sana, endelea kufuatana pamoja nami tunapomega kidogo kidogo historia ya dunia hii kama ambavyo iliandikwa kabla haijatokea. Haya mambo ni muhimu, sio ya kubeza, na huu ndio Ukristo. Kama wewe utabaki huyajui haya mambo, utakuwa Petro alitushauri akasema kwamba unabii ni kama nuru ama nyota inayong'aa gizani. Ni nuru inang'aa gizani, na tukiangalia sana tutafanya vyema mpaka kutakapopambazuka nyota ya asubuhi. Maana yake kurudi kwa Yesu mara ya pili. Unabii ndio utatuandaa, unatupeleka, unatuongoza mpaka kurudi kwa Yesu Kristo. Waumini wengi najua wanaweza kuona haya ni kama kupoteza muda, wanaona magumu, historia, lakini sasa hapo ndipo neno la Mungu lilipojikita, na hapo ndipo kweli zote zilipojikita, na hapo ndio injili ilipojikita. Yaani kutofahamu haya maneno kwa sababu unabii ni taa, ni sawa na kutembea giza. Yaani sawa na gari linatembea gizani na taa zimezimwa. Unatarajia nini kitatokea? Ni kuanguka mtaroni. Kwa hiyo ninawasihi lazima mchukulie serious mambo haya, tuendelee kujifunza, na nimesema nitatoa support. Kwanza hizi slide nitawapa wale ambao wako serious kabisa wanataka kujifunza mambo haya ya unabii, utachukua slide. Lakini cha pili utachukua kitabu kinachoelezea masuala makubwa makubwa ya unabii. Masharti yake uje na mgeni, ualike mgeni na uje naye kila siku. Sawa? Kuanzia kesho ninaanza kukagua waliokuja na wageni, ninawaorodhesha ili wageni wao na wao wenyewe wapate vitabu, kisha baada ya hapo na wao wataendeleza masomo haya kwa watu wengine. Bwana wabariki sana katika jina la Yesu. Amina. Tuombe. Simame tuombe. Baba wa mbinguni, neema yako iwe pamoja nasi, Roho wako awe nasi kwa yale uliyotufundisha. Mimi kama mwanadamu siwezi kuyafafanua vya kutosha moyoni mwa watoto wako. Ninaomba ahadi ya Roho wako Mtakatifu, yule ambaye ni mwalimu wetu, kutuongoza katika kweli ya maandiko yote, anene na kuzungumza na kuwaonyesha mengine makubwa zaidi yale ambayo watu wako hawayafahamu. Kwa mara nyingine tena nitumie kwa kadri upendavyo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.